Hauwezi kwenda kwa jirani kama haujatokea kwako. Lazima utoke kwako ndiyo uende kwa jirani. Wadau wetu wa ndani, mkiongozwa na wakuu wa mikoa, sina neno la kutosha kuonyesha shukrani zangu kwa michango yenu yenye zaidi ya shilingi bilioni 465 ambazo zimepelekea wafadhili wetu wa nje katika maendeleo ya elimu kupitia ufadhili wa GPE Multiplier kutuamini na kutuunga mkono kwa kuongeza ufadhili. Jitihada na mapenzi yenu kwenye nchi hii zimeifanya Tanzania ing'are kielimu na kubadili maisha ya watoto wetu na waalimu wetu. Maana elimu bora na madhubuti ni nyenzo ya maendeleo inayochochea fikra ya kinifu. Mlipoanza mchakato huu, sio mimi tu, watu wengi hatukuamini, lakini dhamira yenu, utayari wenu umetufundisha namna sahihi ya kufia nchi. Hii imejidhihirisha mzalendo wetu nambari 1, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alifanya uchaguzi sahihi kwa watu sahihi kwenye maeneo sahihi. Hongereni sana wazalendo wetu. Mheshimiwa Rais, sisi kama wananchi, kama wadau wa sekta ya elimu, tutumie msamiati upi utakaotosha kuonyesha kwamba sekta ya elimu imepata bahati kubwa kupitia serikali yako unayoiongoza? Msamiati gani unaotosha? Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi hii, kwa muda mfupi umeajiri walimu wapya 37,473 na wote wapo kazini.
Mama Samia, oh, asante mama, rais wetu kipenzi mama. Oh, asante Mama Samia, Samia mama.
Kwa mara ya kwanza kumekuwa na ongezeko la asilimia 20.4 ya wanafunzi waliofaulu na kuanza kidato cha kwanza kwa mara ya kwanza. Kama haitoshi, bajeti katika sekta ya elimu imeongezeka mpaka kufikia trilioni 5.68 kwa mwaka 2022 22 23. Mheshimiwa Rais, hakuna asiyejua, hayupo, kwamba kilio cha walimu katika nchi hii ilikuwa ni kupandishwa madaraja. Leo tunazungumza walimu 227,383 wamepandishwa madaraja na wamepandishwa vyeo. Tukulipe nini daktari? Tukulipe nini? Leo Mheshimiwa Rais unakwenda kuzindua programu ya kuboresha kada za ualimu ambapo umeipatia bilioni 211.65. Hizi ni fedha nyingi kwenye hatua ya ukuaji wa elimu na mazingira bora ya watoa elimu. Pesa hizi zinakwenda kuchochea uboreshaji wa ujifunzaji jumuishi kwa wanafunzi na kuchochea mabadiliko ya usimamizi wa usawa wa kijinsia. Leo hii walimu walioko pembezoni huko, hii ni neema kubwa kwao, maana wanakwenda kujengewa nyumba za kisasa na nyumba bora. Fedha hizi zinakwenda kuwezesha mpango wa ajira ya walimu wa kujitolea ili kupunguza changamoto za upatikanaji wa walimu wa awali, msingi na sekondari. Fedha hizi zinakwenda kuimarisha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji shuleni. Mheshimiwa Rais, leo upimaji wa wanafunzi wa matokeo kwa kielektroniki unakwenda kuwa rahisi. Fedha hizi zinakwenda kujenga vituo vya walimu pamoja na kuweka samani na kuimarisha matumizi ya tehama. Zinakwenda kuchochea motisha kwa walimu wetu, zinakwenda kutoa ufadhili wa masomo kwa walimu wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum, ili dhamira yako, nia yako Mheshimiwa Rais Kwamba asibakie mtoto yoyote nyuma iende kutimia. Itoshe kusema kazi kubwa imefanyika, Mheshimiwa Rais.
Mama Samia.